Valentine Day, yani siku ya wapendanao, siku ambayo hufanyika sherehe yake kila tarehe 14 ya mwezi wa pili duniani. Watu huweza kusherehekea na wachumba wao, rafiki zao na ndugu zao katika maeneo tofauti tofauti. Lakini ukiwauliza wengi wao wanaweza wakawa na majibu yasiyojitosheleza. Je, siku hiyo ilianzaje anzaje na mpaka kuitwa Valentine Day? Leo katika kurasa za kihistoria tunakuletea nini chanzo cha sikukuu ya Valentine Day. Ninakuomba uwe pamoja nami kutoka mwanzo wa makala hii hadi mwisho wa makala hii ili uweze kupata majibu nini chanzo cha sikukuu hii kubwa ya wapendanao, yani Valentine Day. Watu wengi wanajiuliza, je, ilikuwaje? Katika miaka hiyo kulikuwa na vita kama ilivyokuwa desturi ya falme nyingi ili ziweze kujipanua. Sasa kulikuwa na mfalme mmoja aliyejulikana kwa jina la Claudi wa pili. Mfalme huyu alikuwa mtawala aliyependa sana kupigana vita na majirani zake ili kuweza kukuza eneo walokuwa wanalitawala. Eneo hilo lilijulikana kama himaya ya Roma. Inaelezwa katika vyanzo mbalimbali kuwa katika utafiti mdogo aliofanya Claudius wa pili, mfalme huyo aligundua kuwa wanajeshi wasiooa ndio walikuwa imara kuliko waliooa. Kwa upande fulani, jambo hili linaweza kuwa na ukweli kwa sababu ukimchukua mtu asiyeoa na mtu aliyeoa ukawaweka pamoja, mtu asiyeoa ana uwezo mkubwa wa kufikiria na kugundua mambo kuliko aliyeoa. Mfano, mtaalamu wa fizikia duniani Mr. Isaac Newton na mtaalamu wa kemia duniani Mr. Faraday. Nadhani mliosoma masomo ya sayansi mnawajua watu hawa, lakini pia umewahi kujiuliza kwa nini wachezaji wa mpira hukaa kambi kabla ya mechi? Unafikiri huwa wanazuia nini? Majibu nadhani utakuwa umepata kinachozuiwa ni nini hapo. Sasa tuendelee na historia ya sikukuu ya Valentine Day, yani siku ya wapendanao. Ikambidi mtawala huyu azuie ndoa kwa kipindi kile ili kupata wapiganaji watakaomfanya ashinde vita dhidi ya maadui zake, kwani pia